Kuna vitu ambavyo ili ufikie hatima ya ndoto zako na maono yako na malengo yako uliyokuja hapa duniani kuyatimiza, lazima uvizingatie. Na moja ya jambo ambalo unapaswa kulizingatia, la kwanza kabisa ni moja hili ambalo unapaswa kuliheshimu, kulithamini na kulipa kipaumbele zaidi. Chochote ambacho nataka kukifanya, hakikisha ulimwengu unakithibitisha kwako. Sijui kama umenielewa. Chochote ambacho unataka kukifanya, hakikisha ulimwengu unakithibitisha ama unakidhihirisha kwako. Yaani ulimwengu wenyewe ukithibitishe kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Wewe unaweza ukawa huko hapo, ukaenda kwenye labda sehemu ambapo wameitwa walimu, na ukawa maeneo hayo, ukashangaa walimu pia nao wanakuita mwalimu, kwamba mwalimu wewe ni wa shule gani? Ama uko kwenye sehemu ambapo wameitwa watumishi wa Mungu, wachungaji na wengineo, unaambiwa na wewe mchungaji, mtumishi, wewe unahudumu sehemu ipi? Ukishaona watu wanakutambua kwenye sehemu fulani na huenda huko kwenye hiyo sehemu, ujue kabisa hiyo ndo sehemu yako ya kutafutia kutoboa kupitia sehemu hiyo. Hiyo ndo sehemu ambapo unapaswa kutafutia maisha yako. Kwa mfano, unaweza ukawa ni mfanyabiashara, labda mna mkutano wa wafanyabiashara ama kikao cha wafanyabiashara, lakini na wewe humo humo, halafu unashangaa mtu ambaye ni mfanyabiashara anaamka anatolea mfano kwamba si unaona tuko hapa lakini kuna wana wenzetu wamo humu wa machinga. Ha? Halafu anakuonyesha wewe kwamba wewe ni machinga wakati wewe ni mfanyabiashara kama yeye. Ujue kabisa huo mlango ulionao, huo mlengo ulioingia huko hauwezi ukakufanikisha kufika unakokutaka, kwa sababu ulimwengu haukuthibitishi katika eneo hilo. Sema umelilazimisha kwenda huko. Kwa hiyo mafanikio utakuwa unaweza ukahisi umeyapata, lakini si yale ambayo ungeenda kwenye sehemu husika ambako ulimwengu unakutambua huko ambao ungeyapata. Kwa sababu hujawahi kuona mtu ulimwengu unamtambua kama ha? Yaani mtu akikuona huyu sio yule ambaye alikuwa ni labda ni mzibu wa mitaro yule. Nashangaa mzibu wa mitaro nayo ni kazi. Sasa kama ulimwengu unakutambua kama mzibu wa mitaro, na wewe ukasema kama ulimwengu unanitambua kwa namna hiyo, ngoja niingie kwenye kuzibua mitaro, ujue kabisa utapata mafanikio kuliko wale ambao si wazibua mitaro. Kwa mfano, hujawahi kuona kuna mtu ambaye ni mzibua mitaro na anamzidi maisha hawa wenzetu watumishi wa W, kwani nimetaja nani? CW, hivyo. Kwa hiyo inabidi kuangalia kama wewe watu wanakutambua kama mfanyabiashara, fanya biashara. Yaani kama unakaa na kundi la watu wanakuona kama wewe ukianzisha biashara utafanya vizuri, wewe ukiwa mfugaji utafanya vizuri, wewe ukiwa mkulima utafanya vizuri, wewe ukiwa mwimbaji utafanya vizuri, wewe ukiwa ni mtu fulani fulani utafanya vizuri. Usipuuzie. Ukipuuzia umejiua mwenyewe. Hakikisha unatumia hicho ambacho watu wanakuona ndani yako, wanakiona ndani yako kufikia hatima ya maisha yako. Ukipuuzia umekwisha, utakuwa unapata zile za kama ni vilaki umepanda sana labda milioni, na unasema nina hela, kumbe hela ambazo ulizonazo zilipaswa kuzidishwa hata mara 30, 70, 100 kwa mujibu wa maandiko. Sasa inakubidi we mwenyewe hakikisha unajitambua we ni nani, na uone kwamba mimi ninahitaji Kufika kwenye hatima ya ndoto yangu. Hicho ndicho ambacho unapaswa kukizingatia. Sema, mimi nahitaji kufika kwenye hatima ya ndoto yangu, haijalishi watanicheka, watafanyaje, ili mradi watu wananiona kwamba nipo kwenye njia hii. Kama watu wanakuona kama mfanyabiashara ama mpika chipsi, watu wanakutazama kama kinyozi, alafu wewe unajitazama kama labda dereva. Ukienda kwenye dereva mafanikio yako yatakuwa ni kona kona tu. Lakini kama watu wanakutazama kama moja ya kinyozi mzuri, ukienda kwenye kinyozi utapiga hela mpaka wengine watakuwa baki wanashangaa, mbona sisi tunafanya biashara ya namna hiyo haitulipi, lakini huyu mbona imemlipa ghafla? Kwa sababu ulimwengu unakuthibitisha katika hilo eneo. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja, kama utaishi na ile ambayo nimekwambia utafika ambako unakutaka, lakini ukipuuzia, kwani utakapokuwa umepata hizo fedha utanigawia? Eti utanigawia hapo hata 100? Kwa hiyo